Siku Mheshimiwa Lissu anakamatwa Mbinga, siku mbili nyuma tulikuwa na taarifa hizo kwamba kuna mipango miovu inapangwa ya kumkamata Lissu na kumpa kesi ya treason. Na kama utakumbuka, kabla ya kesi hiyo hata kufunguliwa, niliandika kwamba Lissu amekamatwa na atapewa kesi ya uhaini. Ni kutokana na kwamba tunakuwa na uwezo pia hata sisi wa kujua kitu kinachopangwa. Kwa hiyo jana nimepigiwa simu, sio mtu mmoja, ni watu kama watatu, na wakasema mimi na Mheshimiwa Lema na labda na uongozi ambao umebaki nje wa chama tunatafutwa tukamatwe, tupewe pia kesi ambazo hazina dhamana. Nia ni kuparalyze chama chetu, ni kukifanya chama kisimove, kwa sababu walitegemea wakimkamata Mheshimiwa Lissu mipango na movement ya chama kwenye kampeni yetu ya no reforms no election itasimama. Lakini tunaendelea, tuko Dar es Salaam na leo tutakuwa Ukonga. Kwa hiyo hiyo ni habari ya kweli, nimeambiwa, naamini na muamini yule aliyeniambia, na mimi siwezi kukimbia. Mimi am here, sikimbii, nitakuwa kwenye mkutano wangu na nitaendelea kuwa hapa kusimamia chama ili kiweze kutimiza malengo yake ya kisiasa ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92.
Mwenyekiti hayupo kwenye kiti chake, huyo ndo mwenyekiti wa chama. Ikitokea umekamatwa, mifumo iko imara kuhakikisha chama kinaendelea bila wewe kuwepo au viongozi wengine unaowazungumzia kwamba huenda na wenyewe wakakamatwa kama unavyosema.
Chama kitaendelea. Nataka tu labda watawala huwa wanajisahau, wanafanya vitu ambavyo labda wanapitwa na history. ANC ya Afrika Kusini hawakukamata viongozi tu, hawakuua viongozi tu. Viongozi walikufa wengi, wananchi walikufa wengi, lakini ilikuwa banned, ilifutwa kabisa kwamba hata kutamka neno ANC unafungwa na unauawa na unafanya uhaini, lakini haikuwahi kufutika miongoni mwa imani za watu. Chadema hapa ilipo ni imani ambayo watu wanategemea kwamba kupitia Chadema wataondokana na umaskini, kupitia Chadema watapata utawala bora, kupitia Chadema rasilimali zetu ambazo tunazo nyingi, dhahabu, makaa ya mawe, chuma, almasi, tanzanite, nickel, cobalt, milima, mbuga za wanyama, ardhi yao itatumika vizuri kuwapa utajiri. Kilimo chao kitakuwa na tija. Wanaamini kwamba kupitia Chadema maisha yao yatabadilika, kitu ambacho ni kweli kwamba kupitia Chadema tutabadilisha watu, watapata makazi bora. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina utajiri huu, watu wanaishi kwenye nyumba ambazo hazina hadhi ya watu kuishi. Unaenda Dar es Salaam, maeneo ambayo watu wanaishi, watu wetu huko Keko, hapa Mwananyamala, watu wetu hawastahili kuishi hivyo, watu hawana maji. Kwa hiyo kupitia Chadema watu wanaona hope, wanaona matumaini. Kwa kutukamata au kuondoa viongozi wa Chadema haitasababisha imani hiyo iondoke kwa watu. Watu wataendelea kupigania haki na chama kitasimama, na tuna mifumo rasmi ambayo iko mpaka kwenye kitongoji ambayo inaweza kusimamia chama hata kama viongozi wakuu hawapo.
Watu wakitaka kufahamu yuko wapi Mheshimiwa Lissu, ninyi kama chama mmeshapata taarifa rasmi ya wapi alipo mwenyekiti wa chama mpaka asubuhi ya leo tunavyozungumza?
Tumefanikiwa kuongea na uongozi wa juu kabisa wa magereza, wametupa taarifa rasmi kwamba Mheshimiwa Lissu yupo amehamishwa kutoka gereza la Keko kwenda Ukonga. Awali, kwa sababu Mheshimiwa Lissu alikuwa Keko, ni utaratibu wa kawaida, lazima sisi tujue, familia yake ijue. Hata makaburu wa Afrika Kusini waliruhusu watu kujua wakina Mandela na akina Ahmed Kathrada hali zao na wako maeneo gani. Sasa ilikuwa ni jambo la ajabu sana kwamba kiongozi wetu ajulikane alipo, hatujui afya yake, na taarifa zikawa nyingi kwamba inawezekana amepata shida, lakini uongozi wa magereza umetuambia kwamba wamemhamisha katika uhamisho wa kawaida, wamempeleka Ukonga. Na hii inapaswa kuwa kwenye public domain kwa sababu Lissu ni kiongozi wa kisiasa mwenye level ya juu kabisa, amefunguliwa kesi ya uongo kubwa, ni kesi kubwa ambayo ukiwa convicted, ukihukumiwa unanyongwa mpaka kufa. Kwa hiyo walipaswa kuuarifu umma ili kila hatua Watanzania wafuatilie na kujua kiongozi wao walipo. Kwa hiyo madamu wametuambia, mimi nikimaliza hapa nitaenda gereza la Ukonga na tutaenda na uongozi na katibu mkuu kufuatilia ili tujue Tumuone na tujue afya yake. Lakini kwa hatua ya sasa uongozi wa juu wa magereza umetuambia kwamba Lissu yupo salama na amehamishwa katika uhamisho wa kawaida kwenda gereza la Ukonga.
Moja kati ya vitu ambavyo umevishikilia sana ni ukweli, na ndivyo ambavyo kiongozi anapaswa kuwa siku zote. Mara zote umesisitiza heri Chadema ife kwa kusema ukweli. Kuna wale ambao kauli ni nzito, sio kuna wale, kauli ni kauli ambayo ni nzito ukiitafsiri kwa wepesi. Kuna wale ambao wanadhani labda njia ambazo mnatumia kusema ukweli, kwa sababu ukweli ambao mnausema wakati mwingine mamlaka inaona unakwenda kinyume na taratibu za nchi na mfumo uliopo, na kuna wale wanaofikiri mnatakiwa kutumia busara zaidi kusema ukweli huo. Hili mnalipokeaje hasa kwenye hili la kusema heri taasisi ife na sio kucompromise?
Kwa kawaida huwa serikali inapambana na watu wasiofuata sheria, lakini Tanzania ni ajabu kwamba upinzani ndio tunaiambia serikali fuata sheria na serikali haitaki kufuata sheria. Yaani huko kwenye nchi nyingine unakuta labda watu labda kwenye opposition ndio hawafuati sheria, serikali inawaambia fateni sheria. Hapa Tanzania ni kinyume chake, serikali haifuati sheria, sisi tunaikumbusha kufuata sheria. Ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii ni wananchi. Wananchi ndio watampa mtu yoyote mamlaka, ndio watampa mtu yoyote nguvu ya kuwa kiongozi kwa kutumia kura zao. Lakini ibara ya 8 hiyo sehemu ya pili inasema lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa watu, ni kufanya watu wawe na maisha bora, ni kutoa watu kwenye maisha duni kuwapeleka kwenye maisha bora, ni kuwastawisha, kuwapa elimu bora, ni kuwapa maji, ni kuwapa barabara, ni kufanya wawe na kipato kwa maana ya uchumi, ni kufanya wawe na kazi. Na namba 3 inasema kwenye ibara ya 8 hiyo hiyo, serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa sisi tunachozungumza sasa ni kwamba haya mamlaka ya wananchi kuweka serikali madarakani yamepokwa na kikundi cha watu na vyombo vya dola. Tangu huko nyuma yamekuwa yanafanyika, lakini at least tangu mwaka 2019 serikali ilifuta wagombea wote wa upinzani. CCM ikashinda kwa 100%. CCM ambayo huko nyuma ilikuwa imeshinda vijiji na vitongoji kwa 30%, upinzani uliokuwa na 26% kama Chadema, na kwenye mitaa tulikuwa na 30%, kwa tulikuwa tuna lace. Ghafla tumetoka kwenye 30% mpaka 0, CCM inapata 100, 26% mpaka 0. Hiyo ni 2019. Tulikuwa na wabunge mwaka 2015, wabunge zaidi ya 72, na ukichukua kwa ujumla wabunge wa upinzani tulikuwa 110. Leo wabunge wa upinzani hawafiki hata 30 bungeni. Actually hawafiki, sisi tuna mbunge mmoja. Tulikuwa na wabunge 72, leo tuna mbunge mmoja. Mwaka 2024 yametokea yale yale. Kwa mujibu wa taarifa aliyotoa waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, amesema waliondoa wagombea wa upinzani kwa sababu hii au ile 12,600. Lakini kwa taarifa zetu walituondolea watu 64,000. Mnakwenda kwenye uchaguzi, wamekata wajumbe, wamekata wenye viti wa vitongoji, wamewaondoa wenye viti wa vijiji na mitaa 64,000. Tayari wao wameshashinda asilimia hizo zote, watu 64,000 wa CCM wamepita bila kupingwa. Sasa sisi tunasema huu mfumo hautuwezeshi sisi na wananchi kupata kiongozi wanayemtaka. Hawapati mbunge wanayemtaka, hawapati diwani wanayemtaka, hawapati mwenyekiti wa mtaa wanayemtaka au rais wanayemtaka. Na ukiona leo mjadala unaoendelea bungeni, wabunge wa CCM wanajadili kumshawishi Rais Samia nani amteue kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo ni kama hakuna uchaguzi. Sasa katika mazingira hayo sisi tumesema hatuwezi kushiriki uchaguzi wa aina hiyo, na sio tu kwamba hatuwezi kushiriki, tunaenda kuwashawishi wananchi, viongozi wa dini. Tumezungumza na viongozi wa dini wa madhehebu yote, wa imani zote, Waislamu kwa Wakristo. Tunashawishi NGOs, tunashawishi watu maarufu Kwamba wote waunge mkono kampeni yetu ya no reforms no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tufanye kwanza mabadiliko ya kanuni, taratibu, sheria za uchaguzi ambazo zitaruhusu ushindani wa haki. Tukishamaliza basi tuingie kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki, kwa sababu kwa mfano bungeni wamesema uchaguzi wa serikali za mitaa umetumia bilioni 271. Sasa unatumia bilioni 271 za watu maskini kufanya uchafu tu. Haukuwa uchaguzi ule. Hizi fedha ungezielekeza kwenye kilimo au kwenye madini au kwenye barabara, maisha ya watu yangebadilika. Ungezielekeza kwenye matibabu, ungezielekeza kwenye shule, ungeenda kuwapa watu elimu. Kwa sababu kama hamtaki uchaguzi, kwa nini mtumie fedha nyingi hivi kwenye uchaguzi? Leo uchaguzi mkuu ambao tayari ni uchafuzi unaenda kutumia zaidi ya bilioni 500, wakati unatunga kanuni inayosema wakala yoyote haruhusiwi kwenda na simu kwenye kituo. Sasa wakala akiwa na simu kwenye kituo ndio anaweza kumtaarifu hata mgombea kwamba umepata kiasi kadhaa hapa, kwa sababu kwa mfano mimi jimbo langu liko scattered, ni remote, kwa matokeo mengine unayapata kwa njia ya simu, na simu ni kwa ajili ya mawasiliano. Kwa nini uzuie mawakala kwenda kwenye kituo na simu? Lakini vile vile kwa wale tuliogombea, mawakala wetu walizuiliwa, mawakala wetu wamezuiliwa, watu wetu wanaondolewa. Yamefanyika katika chaguzi tatu mfululizo, na uchaguzi huu ambao sisi tumesema bila mabadiliko tutaamini yatafanyika yale yale, kwa sababu watu wanaosimamia uchaguzi ni wale wale. Leo wanasema tuna tume huru ya uchaguzi, wameipa jina tume huru ya uchaguzi, lakini mwenyekiti wa tume ni yule yule aliyekuwa mwenyekiti wa tume ikiwa inaitwa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tume ya uchaguzi mwenyekiti anaitwa Jaji Mwambegele. Tume huru ya uchaguzi mwenyekiti Jaji Mwambegele. Tume ya uchaguzi mkurugenzi wa tume Bwana Kailima. Tume huru ya uchaguzi mkurugenzi wa tume Kailima. Omar Ramadhani Mapuri alikuwa katibu mwenezi wa CCM Taifa, amekuwa waziri, amekuwa mjumbe wa vikao vyote vya CCM. Omar Ramadhani Mapuri ni miongoni mwa makamishna watano wa tume. Sasa tunaendaje kushiriki kwenye uchaguzi wenye tume ambayo unajua kabisa ambacho inakiandaa? Kwa sisi tumesema no reforms no election. Sasa kwenye kauli hiyo kwamba tuko tayari chama kife kwa sababu ya kusimamia ukweli, literally ni kuonesha commitment yetu katika kupigania ukweli. Sio kwamba tunamaanisha halisi kwamba tunataka chama kife. Hiki chama hakiwezi kufa kwa sababu hiki chama ni imani, lakini tunaonesha pale itakapobidi, kama ndio the only option iliyopo, tutakuwa tayari kuichukua hiyo. Yani that's what we mean, kwamba kama the only option ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kitu cha kweli ni katika chama kufa, basi na iwe hivyo. Lakini siamini kwamba chama chetu kitakufa kwa sababu ya kusimamia ukweli, kwa sababu Watanzania wanakiunga mkono. Tumefanya ziara kusini na tumefanya ziara Nyasa. Kuna uungwaji mkono wa hali ya juu sana wa chama chetu.
Sasa hivi mkakati au mpango wa chama ni no reforms no election, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Watawala wanasema ama serikali iliyopo madarakani inasema mabadiliko yamefanyika, viko vitu ambavyo mlipendekeza vimefanyika, vyama vingine vimekubali mabadiliko hayo, lakini ninyi bado mmeshikilia msimamo. Kuna wale wanaohoji, je, kweli hilo ndilo hitaji la wananchi wa Tanzania ama kuna mahitaji yaliyoko nyuma ya viongozi wa Chadema ambayo labda mnataka yafanyike ili muweze kushiriki uchaguzi kama ambavyo mnasema, lakini sio hitaji hasa la wananchi?
Kilichobadilishwa ni jina tu. Ni kama unachukua soda ya Fanta unaiweka kwenye chupa ya Coca, alafu unasema tumebadili sasa hii ni Fanta. Ukichukua soda ya Fanta ukaweka kwenye chupa ya Coca, inaendelea kubaki Fanta vile vile, kwa sababu content ndio hiyo, sio chupa. Hoja sio chupa. Kwa hiyo walichofanya, kwa mfano, nikupe mfano, wanasema wamebadili tume, wamebadili sheria. Sasa leo tulikuwa tunalalamikia wakurugenzi wa halmashauri hawatasimamia uchaguzi. Ndio wanachowaambia Watanzania.
Lakini sheria inasema watakaosimamia uchaguzi ni viongozi waandamizi. Ukisema kiongozi mwandamizi kwenye wilaya ni nani? Unazungumza kuhusu dasi. Dasi anateuliwa na nani? Anateuliwa na rais. Sisi tunamkataa mkurugenzi kwa sababu anateuliwa na rais. Tumesema hivi, haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refari akatoka kwenye moja ya klabu hizi zinazoshindana, kwamba leo Simba inacheza na Yanga, refari anaenda kuwa Haji Manara. Hata kama Haji Manara, yani upendeleo utakuwa wa wazi kabisa kwenye timu ambayo Haji anatokea, au mtu mwingine yoyote wa Simba au yule msemaji wa Simba leo ndo akaenda kurefari, Ahmed Ally ndo akaenda kuwa katikati ya mechi ambayo anacheza Simba na Yanga. Haiwezekani. Sasa leo unasema viongozi waandamizi ndio watasimamia. Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 35, na utumishi wote unawajibika kwa rais. Na ni vitu vya ajabu sana. Kwenye nchi nyingine watumishi wa umma hawawajibiki moja kwa moja kwa rais, wanawajibika kwenye mifumo ambayo imewekwa. Lakini katiba yetu, hadi mwalimu wa shule ya msingi mamlaka yake ya mwisho ya nidhamu ni rais. Rais ana uwezo wa kumfukuza mwalimu wa shule ya msingi shule kijijini Kitagasembe. Huu ni mfumo wa hovyo kabisa wa kikoloni ambao unafanya watu waabudu mtu na sio mifumo. Ndio maana ukisikia mwalimu choo kinachimbwa shuleni anasema ni rais amepeleka fedha. Ukweli rais hana hela. Mbona huyu rais kabla hajaingia kwenye madaraka alikuwa hachimbi hivyo vyoo? Mbona akitoka kwenye madaraka ghafla anasizi kuchimba hivyo vyoo? Kwa nini asiendelee kama ni mtu ni philanthropist ambaye ana roho nzuri, ambaye anatoa misaada? Kwa nini akitoka tu madarakani hiyo misaada yake anaikomesha? Kwa hiyo tuna katiba ya hovyo ambayo rais ndo anasimamia chain yote ya nchi. Kwa hata ukisema umchukue mwalimu wa shule ya msingi, huyu mwalimu atawajibika kwa rais, na rais ana uwezo wa kumfukuza. Kwa hiyo atalazimika kuhakikisha analinda yule aliyemweka. Sisi tunachosema ni mfumo uundwe kama wa Kenya ambao tutakuwa na tume independent, tume inayojitegemea ambayo haiwajibiki kwa mtu yoyote. Watu waombe kazi na fedha zao zitengwe moja kwa moja kutoka hazina, wawe na fungu lao ambalo halitegemei, linapitishwa na bunge moja kwa moja kutoka hazina na wanalisimamia. Kwa hiyo watu wataomba, wewe Egan utaomba, nani ataomba, tutachagua kwamba kutakuwa na system ya kuchuja, huyu ndio awe mwenyekiti wa tume, huyu awe mkurugenzi wa tume. Lakini kwenye level za wilaya pia wawepo, tume iwe na extension mpaka kwenye wilaya. Unanielewa vizuri kwamba kwenye kila wilaya tutakuwa na afisa wa tume pale. Kwenye kila kata tuna kata 4,000, tutakuwa na afisa wa tume pale. Na hata daftari litakuwa linaandikishwa kila siku, hutasubiri miaka miwili kwa sababu tume itakuwa na watu wake. Mtu akitimiza miaka 18, hata leo hata kesho, kila siku watu wanatimiza miaka 18. Kwa kila siku watu wanahitaji kuupdate taarifa zao, kila siku watu wanakufa, watu watakuwa wanaondolewa kwenye daftari na wengine wanaingia. Haiwezekani unakaa miaka miwili ndio unakuja kuupdate daftari, unakuta mtu ametimiza miaka 18 mpaka amefikisha miaka 22 hujawahi kumwandikisha. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tunahitaji yabadilike, kwamba tume iwe na utaratibu wake, haiwajibiki kwa mtu yoyote, iwe refari ambaye anajitegemea, ambaye atachezesha mechi huru na haki. Wala sisi hatusemi kwamba tunahitaji upendeleo wowote. Tunachohitaji ni ile power ya wananchi wawe na uhakika kwamba wakimweka Heche kweli Heche atakwenda kuwa mbunge, wakimwondoa Heche, Heche atakuwa mbunge. Kwa hiyo hilo tu ndio tunalopigania, wala hatuna nani. Na sheria zetu zilivyo kwa sasa haziruhusu huyo mtu hata hicho walichobadilisha ni kiini macho, haziruhusu hao watu kuendelea kuwa huru, kwa sababu kama umemwondoa mkurugenzi unamweka dasi, ni kitu kile kile, kwa sababu dasi naye anateuliwa na rais. Tuko tunalalamika kwamba wakurugenzi wanawapendelea rais. Kwa hiyo ukimteua dasi anateuliwa na nani? Watakaosimamia kwenye kata ni watendaji wa kata, watendaji wa kata wanasimamiwa na nani? Na rais. Watakaosimamia kwenye vijiji ni watendaji wa vijiji, wale returning officers from the villages. Hawa wote ni mamlaka ile ile. Walimu wa shule za msingi hawa wote wanawajibika kwa rais, au wa shule za sekondari wote wanawajibika kwa rais. Kwa hiyo mfumo wote kuanzia juu mpaka chini ni mfumo wa rais, ni mfumo wa mchezaji mmoja ambaye anataka mshindane naye wakati na yeye ana timu uwanjani. Ndio hicho tunachokipinga.
Muda unakwenda, mwezi Oktoba ni karibu, na uchaguzi huu ni wa muhimu kwa sababu chama chochote cha siasa lengo lake ni kushika dola, na ili ushike dola uchaguzi ni muhimu. Haya mabadiliko yasipotokea, tayari mmeshasema no reforms no election, lakini uchaguzi ni kitu muhimu kwa chama cha siasa.
Yes. Kwanza nikwambie, umesema kuna vyama vingine. Hakuna chama nchi hii ukiacha Chadema labda na CCM ambacho kina mtandao hata wa kufiri ni wabunge, wagombea ubunge kwa 60%. Hakipo hata 20%. Kuna vyama viko hapa wanaandika kwenye mitandao, ni wazuri sana, hawana network hata ya kuweka madiwani hapa tu Dar es Salaam, Dar es Salaam tu hii madiwani wakawafiri. Kwa kuna vyama vya mfukoni ambavyo vipo vinatumika, vinapewa posho, vitapiga kelele, lakini havina mtu yoyote anayeviamini, havijafanya kazi yoyote, hakuna sehemu wanaweza kufiri. Kuna wengine wamejaza fomu leo wanasema watu wa Chadema wahame waende. Yaani wewe unataka ukajaze fomu huna hata wagombea, alafu unategemea watu watoke kwenye chama kingine ndio waje kwa ajili yako. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili ni kwamba lengo la chama ni kushika dola, na ndio malengo ya chama chetu, ili kiweze kubadili maisha ya watu. Ndivyo katiba yetu inavyosema. Lakini katiba yetu inasema ni kushika dola katika uchaguzi wa kidemokrasia wenye ushindani huru, wazi na haki. Kwa ndio tunachokisimamia. Na hakuna muda ulioenda kama kuna political will, kama kuna tunahitaji hiyo dhamira ya kisiasa, sheria inaweza kubadilishwa kwa siku moja na mambo yakakaa vizuri. Nikiwa bungeni mwaka 2017 tulitunga sheria tatu za madini: Permanent Sovereignty ya Natural Resources, umiliki wa mali za umma za asili na za umma kwa nchi yetu. Tulizitunga kwa siku moja, first reading, second reading na third reading, tukajadili tukamaliza. Kwa hiyo kama kuna dhamira, muda bado upo, lakini nakuhakikishia haya mambo yalitokea Kenya mwaka 2007. Kulikuwa na malalamiko hivi hivi, serikali ikashupaza shingo, ikaleta kiburi. Walichoenda kilisababisha uharibifu mkubwa sana kwenye nchi. Tusingependa nchi yetu iende hapo. Ndio maana bado tunasisitiza na tuna dhamira, kama viongozi wa serikali wako tayari, tubadilishe hizi sheria, twende tushindane kwa haki. Kwani shida ni nini? Si wanasema wana chama kikubwa na kinakubalika. Waende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki, tushindane kwa haki. Sisi tutakuwa tayari, kama kutakuwa na mabadiliko tutaingia kwenye mechi, na kwa ukweli tumejiandaa na tuko vizuri kwa ajili ya kushindana, lakini hatuko tayari kwenda kuraba stamp. Na sio kwamba tunasema tutasusa, tunasema tutazuia uchaguzi. Watu hawa tena polisi hawa ndio watatumika kuzuia uchaguzi, na kuambia, kwa sababu kwa mfano siku ya uchaguzi watu wetu wakijitokeza kupinga siku ya kupiga kura, wao hawa ndio watapiga mabomu, watarudisha watu nyumbani. Kwa hiyo wasitake tufikishane huko. Sisi tumejiandaa kuzuia uchaguzi haramu unaotumia fedha za nchi yetu kuharibika. Kwa ni vizuri tukajadiliana, tukaweka vizuri haya mambo, tushiriki uchaguzi wote. No reforms, no election. Si chama chetu kimechukua mfumo. Lakini pili, tumepeleka form zinaitwa petition, form za madai. Ziko kwenye wilaya zote za nchi yetu. Tunataka Watanzania wote waandike majina na sahihi zao na namba zao za simu. Tunahitaji watu zaidi ya milioni 15. Hizo fomu tutampelekea rais mwenyewe kwamba Mheshimiwa Rais, fomu hizi hapa za Watanzania milioni 15 wanasema hawana imani na mfumo wa uchaguzi, hauwezi kuwapa viongozi wanaotaka. Tutazipeleka serikalini, tutazipeleka kwenye mashirika ya kimataifa, tutazipeleka Umoja wa Mataifa, everywhere, kwamba Watanzania milioni 15 hawa hapa wamejaza petition, wanataka mabadiliko ya mfumo wa kiuchaguzi ili tuweze kushindana kwa haki. Kwa hiyo tuna njia nyingi, na mojawapo ni hiyo, tunaongea na viongozi wa dini na watu wenye ushawishi na wazee wa nchi hii, ili wote waweke pressure kwa serikali irudi mezani, tutengeneze mazingira ya kupata uchaguzi ambao hautaleta balaa kwenye nchi yetu.
Umegusia kukusanya saini.
Mara kadhaa Chadema imeita watu kwenye mambo mbalimbali, hasa kudai vitu tofauti tofauti, lakini mwitikio wa watu mara zote umekuwa ni wakati mwingine ni finyu. Yes. Sasa kwenye hili mnaona Watanzania wakijitokeza na kusema kwamba ndilo hitajio lao. Lakini la pili, umesema mko kwenye serikali ije mjadiliane. Je, nyuma ya pazia tofauti na hiki ambacho mnaendelea kukifanya kwenye majukwaa ya kisiasa kama tunavyokuona na viongozi wengine wa chama mkielezea wananchi kwamba no reform no election, kuna mazungumzo mengine yanaendelea nyuma ya pazia ambayo labda wananchi ama Tanzania inaweza ikajua kwamba sasa hivi Chadema licha ya mikutano pia kuna mazungumzo yanaendelea kufanyika ya kuhakikisha mabadiliko yanapatikana kabla ya Oktoba.
Watanzania wamekuwa wamejitokeza hafifu. Hiyo nafikiri ndio kitu kinawapa CCM kiburi kila siku kusema Watanzania hawatafanya, hawatafanya. Msumbiji ilikuwa hivyo hivyo, kwamba watu wameonewa wako kimya, watu wameonewa wako kimya. Inafika tipping point, you never know the date. Ni kama kifo, huwezi kujua kutabiri ni lini utaondoka hapa duniani. Siku Watanzania wakiamua ni siku ambayo haikutegemewa na ni jambo ambalo hata watu watashangaa, mbona haya mambo yamefanyika muda mrefu na mara nyingi na watu hawakufanya hivi. Ndio tahadhari tunayotoa. Lakini pia sisi tuna build momentum, tunajenga momentum. Mikutano yetu ya kusini ukiwa realistic ndio imesababisha wamkamate Lissu, kwa sababu hawakutegemea kama tungepata mapokeo makubwa kama vile kusini. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu na kujenga. Tukishazunguka nchi nzima tutatoa tamko sasa ni nini tunafanya katika kupressurize. Na kwa sasa ni kujenga watu, ni kujenga watu na kuwapa waelewe ni nini tunachokizungumzia, kwa sababu mwanzo kulikuwa na upotoshaji kuhusu no reforms no election. Sasa watu wanaelewa. Na pili, kwamba kuna mazungumzo nyuma ya pazia. Kwanza sitaki kudisclose hilo, lakini unazungumzaje na mtu ambaye anakukamata akupe kesi ya uhaini ya uongo? Mimi nilikuwa kwenye timu ya maridhiano tangu siku ya kwanza Ikulu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022. Rais Samia alituambia yeye hataki serikali yake ifanye mambo yaliyokuwa yamefanywa huko nyuma, kuonea watu, kuteka watu, kupora mali za watu, kuiba uchaguzi, na akatuambia atafanya mabadiliko. Na baadaye akaja na 4R, resilience, uvumilivu, ustahimilivu, rebuild, kujenga upya. Maana yake anatambua kwamba kuna kitu kilibomolewa. Unaposema rebuild, ina maana unatambua kuna kitu kilibomolewa. Reforms, mabadiliko tunayoyadai. Alituahidi hivyo. Malipo yake ni nini? Ni yale yale yaliyofanywa kule nyuma ambayo alituambia hayatafanyika. Ndio ametulipa hicho. Tulipomwamini yeye ametulipa kutuumiza. Watu wanatekwa. Deus Soka hajulikani alipo, Kipanya hajulikani alipo, ni viongozi wetu wa chama wakubwa wamechukuliwa katika mazingira ya ajabu. Tunazungumza leo hata viongozi ndani ya CCM wametekwa. Kuna ndugu yetu anaitwa Daniel Chonchorio, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM, watu wanatekwa every day. Kwa hiyo huo ustahimilivu tena haupo, hakuna rebuilding. Tunaendelea na mambo yale yale ya utekaji, watu kupotea, watu kuuawa katika mazingira ya utata. Reforms, hakuna reforms ambazo amefanya. Ustahimilivu, hajastahimili chochote katika kukosolewa. Anamfungulia kiongozi mwingine wa upinzani mkubwa kesi ya uongo ya treason. Ndani ya miaka yake minne alimfungulia kiongozi wetu mkuu Freeman Mbowe kesi ya ugaidi. Hukumu ya ugaidi ni kunyongwa mpaka kufa. Leo amemfungulia kiongozi mwingine wa pili kesi ya ugaidi, I mean ya treason, ambayo haijawahi kufunguliwa. Uhaini. Uhaini ni kupindua serikali. Sisi hatutaki kupindua serikali. Sisi tunataka tupewe mamlaka na wananchi kwa kura za wananchi. Ndicho tunachokipigania, kupigania mabadiliko ya sheria ili tushindane kwa haki. Haiwezi kuwa uhaini hiyo, haiwezi kuwa treason. Kudai electoral reforms haiwezi kuwa uhaini.
Hakuna Lissu hajawahi kuwa mwanajeshi, hajawahi kuwa askari, anafanyaje uhaini? Hana kikundi chochote anachokiongoza cha uhaini. Amezungumza mambo aliyoyasema Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema vijana wa nchi hii wanahitaji kuwa jeuri, waasi dhidi ya mifumo kandamizi. Ndicho alichosema kwamba tutaasi dhidi ya mifumo kandamizi. Na mimi narudia kwamba nahamasisha wanachadema waasi dhidi ya mifumo kandamizi ya kinyonyaji inayopora rasilimali za nchi yetu, inayojiweka madarakani kwa nguvu, inayoiba kura za watu. Kama ni treason, na mimi wanikamate wanipe kesi ya treason. Lakini hatuwezi kunyamaza. Kwa hiyo ukisema kuna mambo yanaendelea behind, hili tu la kumkamata Lissu linakujibu kwamba hawa watu hawako tayari, ni watu ambao wako kwenye kiburi cha hali ya juu sana, wanajiona nchi ni mali yao na wanaweza kufanya chochote wanachotaka.
Heche, no reforms no election tayari imeonekana kuwa ni chungu, ni sawa na shubiri. Tayari tunaona mwenyekiti Lissu amepewa kesi ya uhaini, lakini pia chama kwa namna fulani kimemeguka, likazaliwa na kundi linaitwa G55 ambalo linapinga huu mwendo wa no reform no election. Wewe kama mwenyekiti kwa sasa una jukumu kubwa la no reform no election, chama kimemeguka, unaviwekaje vyote pamoja na kuhakikisha Chadema inasalia kuwa Chadema yenye sauti moja kama ambavyo imekuwa siku zote?
Kwanza niseme hakuna chama kimemeguka hapa. Watu kuwa na different opinion kwenye chama ni haki yao, lakini katiba inaeleza ni wapi na ni kwenye mazingira yapi utoe opinion yako. No reforms no election. Bahati nzuri mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 11 mfululizo. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mwenyekiti wa kanda, nimeteuliwa na mwenyekiti Mbowe kuwa mjumbe wa kamati kuu na sasa ni makamu mwenyekiti. Kwa miaka 11 mfululizo nimekuwa kwenye kamati kuu. Na hata kamati kuu iliyopitisha na secretariat iliyopitisha no reforms no election mwaka jana mwezi wa 12, miongoni mwa hao watu wanaopinga no reforms no election ndio hao walioipitisha, ndio hao ndio walio, kwa sababu kwenye utaratibu wa chama chetu jambo linaanzia kwenye secretariat, linakuja kwenye kamati kuu, linapitishwa. Sasa ni ajabu kwamba watu waliokuwa kwenye secretariat waliozungumza kuhusu no reforms no election, waliotuletea kwenye kamati kuu tukapitisha, na wengine ni wajumbe wa kamati kuu, na wao walikuja kwenye kamati kuu, wao tena wanasema no reforms no election haitakiwi. Kwa hiyo hayo tunawaachia wao, lakini ukweli ni kwamba chama chetu kiko very intact, kwa sababu chama ni wanachama kule chini. Wanachama wetu wanajua uchaguzi unaibiwa. Wanachama wetu wanajua ukienda kwenye uchaguzi mtauawa katika mazingira yaliyopo. Mawakala wenu hawataruhusiwa, wagombea wenu wataondolewa, watu wataumizwa. Kwenye kitongoji tu mwaka jana Singida wameua watu. Wameua watu kule Tunduma. Huo ni uchaguzi wa vitongoji tu. Unategemea nini kwenye udiwani? Unategemea nini kwenye ubunge? Unategemea nini ambapo rais atakuwa anagombea mwenyewe? Wataua watu wangapi? Kwa wanachama wetu kule chini wanajua, na ndio maana tumepokelewa, hii ajenda imepokelewa. Hii ajenda inajadiliwa na CCM, inajadiliwa na viongozi mbalimbali. Kwa ni ajenda ya wananchi. No reforms no election sio ya Chadema tena, ni ajenda ya wananchi. Hata hao wanaoipinga wanaijadili bado. Kwa hiyo hii ni ajenda ya watu wote. Watu wote wanajua hakuna mfumo huru wa uchaguzi. Watu wote wanajua maovu ya uchaguzi. Kwa hiyo chama kiko pamoja. Mimi kwa maoni yangu na watu wengine wengi, tuna uungwaji mkono mkubwa sana kuliko wakati mwingine wowote. Lakini kwa watu wengine wana haki ya kuwa na maoni yao, lakini tuwafuate utaratibu wa ndani ya chama, wapi pa kusemea na kwa wakati gani. Kama hauna influence nyingine yoyote behind, hauna push yoyote ambayo ni ill, ambayo ni dhamira ovu, unajua wapi pa kuzungumzia. Wengine ni viongozi wakubwa, wamekuwa kwenye chama hiki muda mrefu, wanajua taratibu za ndani ya chama chetu, namna ya kuzungumza na maoni yako yakasikika. Kama hawana push nyingine ya ziada, Wanajua wapi wasemee, lakini kwamba chama kitagawanyika sioni hilo jambo. Na Chadema sio gereza kwamba mtu anafungwa na ambiwa lazima ukae hapa. Hapana. Hiki ni chama unajiunga kwa dhamira yako na kwa nia yako na kwa misimamo unayoona chama kinapigania. Kwa hatulazimishi mtu jambo lolote katika chama chetu. We are democratic people na tuko tayari kusimamia misingi ya kidemokrasia.
Wewe ni mwanafunzi mtiifu wa aliyekuwa mwenyekiti Freeman Mbowe.
Yes.
Mnawasiliana kwa karibu na busara zake bado zinatumika kukiongoza chama au mmemwacha apumzike moja kwa moja?
Nimesema mara nyingi mwenyekiti Mbowe, mimi tuna mahusiano kwa level ya family. Ni mzee wangu tangu nimeingia kwenye chama hiki mpaka sasa, yeye ndo alikuwa kiongozi wangu, ndo amekuwa mwenyekiti wangu wa muda mrefu. Sasa mambo mengine sitaki ya disclose sana, yaishie hapo. Namheshimu na nafikiri na yeye ananiheshimu. Nimepewa majukumu, nafikiri kama kijana wake ambaye nimekulia kwenye mikono yake anapaswa kuwa na furaha kuona kijana wake na nimepata nafasi na nafanya yale ambayo nilikuwa najifunza kutoka kwake. Kuhusu misimamo na mtazamo na mwelekeo, hata mwalimu anapokufundisha hulazimiki, hata wewe walimu waliokufundisha journalism sio lazima techniques zako, utaratibu wako wa namna ya kuhoji ufate typically mwalimu alivyokuwa. Kwa hiyo katika uongozi, hata kama umefundishwa na mtu fulani na wewe una njia zako sasa za kuendesha huo uongozi na personality yako na mambo mengine yote. Mengine ni ya kwangu na misimamo yangu na uelekeo wangu na katiba ya chama chetu na vikao vinavyotuelekeza kwa sasa nini tufanye.
Lakini kwa misingi ya kuwasiliana kama mzee ambaye amepita na busara zake bado zina.
Tumeendelea vizuri tu na tutaendelea tu kuwasiliana inapohitajika, sio wakati wote. Hata nikiwa kwenye kamati kuu mimi nilikuwa nampigia mwenyekiti simu pale inapobidi kwamba nina jambo la kuzungumza naye, lakini sijawahi tu kumpigia hivi, tunaongea umbea, no. Na jambo la kuwasiliana na wewe na kupigia muda huo, kuna hili na hili na hili, unasemaje hivi na hivi na hivi, tunamaliza. Sasa kukiwa na haja na fursa na mazingira ya kuwasiliana, tutawasiliana au tunawasiliana. Kama hakuna haja, hatuwasiliani. Maadamu unajua yuko salama, unasikia, unaendelea tu na maisha. Yes.
Tunaona tayari kuna kundi la G55 ambalo umetoka kulizungumza, lakini msimamo wa chama unasalia kuwa no reforms, no election. Tunaona tume ya uchaguzi na yenyewe imetangaza ni kwamba ni kama Chadema imejiondoa yenyewe kutoshiriki uchaguzi wa Oktoba kwa kutokusaini kanuni za uchaguzi. Iwapo yote haya yatakwenda mpaka mwezi Oktoba au kabla ya kinyang'anyiro au filimbi ya mwisho kupulizwa, unaona wanachama wa Chadema wengi wakiondoka, na kuna hofu hiyo ya wanachama wengi kuondoka na kuhamia vyama vingine kwa lengo la kupata nafasi ya kushiriki uchaguzi.
Hofu ya nini? Hatujai kuwa na hofu. Hiki chama tangu kiumbwe mpaka sasa wameondoka watu wengi sana na wameingia watu wengi sana. Maarufu wameondoka, watu wa kawaida wameondoka, wanachama kwa mamia wameondoka. Ni kawaida ya ndio maana nimesema Chadema sio gereza. Watu wataondoka, wataingia, watafanya nini? Kwamba tume wanasema sisi tumejiondoa, na nataka niliweke ili clear, kwa sababu juzi mwanasheria wetu alipotoka kutoa ufafanuzi kuhusu kanuni, kusaini kanuni za maadili, watu wamesema kama vile labda sisi tuna wabembeleza tume waturuhusu tusaini. Sio maana hiyo, wala sisi hatubembelezi yoyote, wala hatujaenda kutaka yoyote atupe hisani ya kusaini nani. Tumetaka tu kuexpose jinsi hawa watu walivyo wahovyo na jinsi ambavyo tunataka yani jinsi ambavyo reforms zinahitajika, kwa sababu sheria ya vyama, sheria ya uchaguzi kifungu 162 Hakina, kinataka tu tusaini maadili, lakini hakina adhabu yoyote kilichoweka pale. Katiba yetu imeeleza namna ambavyo kitu kinachoweza kudisqualify mtu kugombea au chama, hakuna hicho kitu. Sasa hizi sheria na katiba ndio paramount. Katiba ni namba moja, sheria ikigongana na katiba, sheria inakufa. Kanuni ikigongana na sheria, kanuni inakufa. Sasa hata kanuni zao hazijaeleza popote kwamba lazima msaini tarehe 12 au lazima msaini kwa pamoja. Hakuna sehemu yoyote inayoeleza, na tumetoa hiyo challenge. Hakuna, kanuni zote hizo za uchaguzi walizosaini hazielezi kwamba tunalazimika kusaini siku wanayotaka. Hakuna sehemu yoyote inaposema usiposaini wakati huo umejiondoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wala hakuna sehemu ambayo imempa mandate Kailima na yule mwenyekiti wake wa tume kufuta chama kwenye uchaguzi. Kwa hayo yote yanaonesha tayari aina ya watu waliopo ambao wanaweza kuvunja sheria kwa uwazi kiasi hicho, hawastahili kuwepo hata dakika moja. Ndio maana tunahitaji reform. Huu ni uthibitisho mwingine, ni kidhibiti kingine kwamba reforms ni lazima ili tuwe na uchaguzi huru na haki. Kwa sababu mtu anaweza kutoka tu kwa akazungumza mambo hata ya mke wako nyumbani kwako, mnajadiliana kana kwamba hii ni mali yake tu. Unawezaje kuja ukasema kwamba Chadema, chama ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 8, 9, 10, kwamba una disregard tu watu milioni 10, una disregard tu kauli za wanachama milioni 10, na actually chama ambacho unajua kabisa CCM ikishindana nao kwenye haki hawezi kutushinda, na ndio maana wanang'ang'ania dhuluma. Unawezaje kudisregard na kujifanya huoni hicho kitu? Kwa hiyo katika mazingira haya yote ndio maana tunasema tunahitaji mifumo huru na haki ambayo itaruhusu watu kushindana. Mambo mengine mimi sitaki kuya comment. Hayo mambo ya vikundi na nini, hayo mimi sioni kama ni jambo la muhimu kwa sasa. Sasa hivi azimio la Baraza Kuu la chama chetu, azimio la mkutano mkuu wa chama chetu ambao ndio chombo cha juu kabisa cha ndani ya chama chetu ambacho kinaweza kuamua kikadissolve hata chama, kufuta chama, ni mkutano mkuu. Azimio la mkutano mkuu ni no reforms no election. Azimio la baraza kuu ni no reforms no election. Azimio la kamati kuu ni no reforms no election. Kosa langu mimi na Lissu ni lipi? Kosa letu sisi viongozi kusimamia maelekezo. Sisi ni watumwa, tumeelekezwa na vikao, tumeelekezwa na mwajiri na mtu aliyetupa nafasi kwamba simamia hiki. Hatuwezi kupindisha zaidi ya hapo. Hapo ndio tunashikia break.
Tofauti na taarifa iliyotolewa na mkurugenzi kuwa wa uchaguzi kwamba hamjasaini na kwa taratibu zilivyo tafsiri yake mmejiondoa. Kama chama mmepokea taarifa yoyote rasmi kwa misingi ya barua ama chochote ambacho kinaonyesha kwamba?
Hakuna, kwa sababu wanajua hakuna utaratibu huo. Na hata nyie mkipata fursa ya kumhoji muulizeni, kwa sababu tuna tatizo pia la vyombo vyetu vya habari hasa vya roko havifanyi kazi ya wananchi, imegeuka na vyo kuwa praise and worship teams. Tuna watu ambao ni waabudu, wanaimba na kusifu na nyimbo za kusifu, hawafanyi kazi ya journalism na kazi ya uandishi wa habari. Muulizeni Kailima kwamba wewe umetamka hili kwa mujibu wa sheria ipi na kanuni ipi na katiba ipi? Tafuteni fursa na jaji yule ni jaji wa mahakama ya rufani, muulize hii hukumu mliotoa kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi mmeitoa kwa mujibu wa sheria ipi? Kwa sababu wewe ni jaji wa mahakama kuu, wewe ni mtu ulipaswa kwa umri wako umesha staafu, uache nchi sehemu salama, uachie watoto wako kitu cha kurithi. Umetamka hili kwa mujibu wa sheria ipi? Muulize Jaji Mwambegele kama hataanza kungatangata midomo. Hana sheria yoyote, ni baseless. Amesimama kwenye kuelekezwa kwamba fanya hivi, sema hivi. Hatuwezi kuwa na nchi ya hivyo ambao unakuwa na jaji wa mahakama ya rufani anaweza kumisbehave kwa kiwango hicho. Alipaswa jaji anapotoa hiyo statement akuoti sheria inayomruhusu. Mimi nimekwambia kifungu 162 cha sheria hakisemi hivyo, katiba haisemi hivyo, hata kanuni zao zile hazisemi hivyo kwamba tulikuwa na siku maalum ya kusaini, Tusipo saini tumejiondoa. Kanuni haisemi hivyo. Na ndio maana vitu vyote wanakimbia. Hata hilo gazeti walilotoa, government gazette, wamelitoa ni public holiday. Ulishawahi kuona wapi ofisi ya serikali ipo wazi kugazeti kwenye public holiday? Hiyo yote inakwambia malice, nia ovu. Yaani ni watu ambao wako in hurry kumfurahisha yule anayewatuma. There is a push behind. Government Gazette limetoka jana. Jana ilikuwa Ijumaa Kuu. Nani alikuwa ofisini kwenye siku ya Ijumaa Kuu kuprint Government Gazette? Imetoka usiku usiku kwenye Government Gazette. Malice, nia ovu. Tutaiondoa hii nchi kusimamiwa na watu wenye nia ovu, watu wanaolenga kukomoa wenzao, watu wanaolenga kunyanyasa wenzao. Tutaiondoa hapo.
Heche, kwa wasiokujua wanaweza wakawa wanatatizika baadhi kwamba wanakuona ni kama mwanasiasa mpya, lakini umekuwepo kwa muda mrefu tangu ukiwa kijana mdogo mwanafunzi mpaka hapa ulipofika. Heche ambaye unabeba ajenda za kitaifa kwa sasa, unatamani kuifikisha Chadema wapi?
Matamanio yangu ni kuona tunashinda nchi, tunabadilisha maisha ya watu. Nchi hii ina nafasi ya kumpa kila mmoja fursa na kila mtu akaishi vizuri. Tuna nchi ndogo ambazo hazina rasilimali kama sisi. Unaona nchi kama Malaysia, unaona nchi kama Singapore. Singapore ina square kilomita 770 na kitu. Singapore ni ndogo kuliko Dar es Salaam. Dar es Salaam ina square kilomita 1590, zimetuzidi. Unakwenda nchi kama Uholanzi. Uholanzi ina square kilomita 44,000. Mkoa wa Tabora una square kilomita 66,000. Mkoa wa Tabora ni mkubwa kuliko nchi ya Uholanzi. Uholanzi inatupa sisi msaada. Unakwenda vinchi vidogo kabisa. Kwa sisi na mimi, dhamira yangu na malengo yangu ni kuona tunashinda dola, tunapewa mamlaka ya nchi na tunabadilisha maisha ya watu kwa kuhakikisha, namba moja, rasilimali za nchi yetu zinatumika kwa ajili ya Watanzania, kubadilisha maisha ya Watanzania. Tuna chuma. Kwa nini tunanunua chuma kutoka nje wakati tuna chuma Ludewa, na Ludewa ni wilaya maskini? Kwa nini tusichimbe kile chuma na nchi hii iwe tajiri na watu wa Ludewa wawe matajiri? Tuna makaa ya mawe. Kwa nini tunaruhusu makaa yetu ya mawe yanaondoka hapa kwa maroli na maroli yanapelekwa nje ya nchi kutajirisha India, kutajirisha China na nchi nyingine, wakati watu wetu ni maskini? Tuna ardhi. Kwa nini tunaagiza ngano kutoka Ukraine wakati vijana hawana kazi? Vijana wanachohitaji, wape mashamba, wape mitaji, wape trekta, wape uhakika wa soko. Watalima, watazalisha, watauza ndani humo, watakuwa matajiri, wataajiri wenzao. Kwa nini tunaagiza mafuta ya kura? Wamalei walikuja kujifunza hapa michikichi Kigoma, wametajirika. Watu wa Kigoma ni maskini. Kwa nini? Kwa nini tunaagiza mpaka magunia ya kubebea korosho kutoka nje, wakati Mwalimu aliacha mashamba ya mikonge Tanga, aliacha mashamba ya mikonge Mtwara na Lindi? Hatuwezi kutengeneza hata gunia. Kwa nini tunaagiza toothpick za kutolea nyama kwenye meno kutoka China wakati miti iko hapa kwetu? Watu wa mkoa wa Njombe, watu wa Makambako, watu wa Mufindi, watu wa Mafinga wanalima miti ambayo tungeweza kutengeneza toothpick, tukatengeneza viwanda vikaajiri watu wetu. Kwa nini tunaagiza tairi za bodaboda kutoka nje wakati hizi ni fursa? Tunasafirisha utajiri na ajira za watu wetu kupeleka nje. Kwa nini tunaruhusu migodi yetu midogo inamilikiwa na Wachina, na actually 90% ya leseni za wachimbaji wadogo wa nchi hii zinamilikiwa na Wachina kwa mlango wa nyuma, kwa kujifanya zinamilikiwa na Watanzania, lakini ni Wachina wanazimiliki kwa shilingi bilioni 2-3, wakati CAG anasema kuna bilioni 371 zimetumika katika matumizi ya hovyo, kuna trilioni 1.4 zimetumika katika matumizi ya hovyo. Kwa hiyo tuna fedha, tuna rasilimali, tuna watu. Watu wanachohitaji ni empowerment. Wajengee viwanda, waajiriwe viwandani, Wa kwenye migodi waajiriwe kwenye migodi, wape fursa. Wa kwenye kilimo waajiriwe kwenye kilimo. Tengeneza processing industry za kutengeneza tomato sauce. Watu wanalima mananasi hapa pwani. Tusage juice, tuzipaki. Tunaletaje juice za Ceres kwenye maduka zinatoka Afrika Kusini wakati mananasi ya Watanzania yanaoza? Juice za Ceres zimejaa wakati watu wanaolima machungwa Tanga, Muheza hayana pa kupeleka, wanayauza shilingi 1000. We need processing industries hizi ndogo za kuwapa watu wetu empowerment. Kwa malengo yangu ni kuifikisha Chadema ambapo itaenda kubadili maisha ya watu na watu wetu waishi vizuri, walale kwenye nyumba zenye standard, waendeshe magari, waenjoy maisha wakiwa hapa duniani. Na Mungu ametupa nchi nzuri, inawezekana. Tuwape watu maji, tuwape watu barabara, tuwape elimu bora na tufanye watu wetu waishi vizuri. Tunaweza kuipeleka hii nchi kwenye level za Singapore, level za Malaysia na level za kuwa nchi kubwa tajiri na yenye uchumi Afrika. Tuna uwezo huo, dhamira na uwezo tunao.
Dhamira ni njema na kama ulivyosema uwezo upo pia. Lakini katikati ya yote haya ambayo yanaendelea kwa sasa, umeingia kwenye kiti ambacho umekikalia, umekuja na sekeseke la uchaguzi, tayari mwenyekiti yuko ndani, kuna hatihati kama ambavyo serikali inasema kwamba uchaguzi unaweza msishiriki uchaguzi. Utajisikia vipi iwapo Chadema itaangukia mabegani kwako kwa misingi ya kwamba ukawa ndo mwisho?
Kwanza haiwezi kuwa mwisho. Tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena, kama alivyosema Nelson Mandela, kabla ya kufikia matumaini na malengo tunayohitaji. Tutapitia magumu, watu wetu watauawa, wameuawa. Lissu ni mlemavu, kuna wengine watafungwa, kuna na wengine unaweza ukaambiwa hata leo hatupo duniani, tumetafutwa, tumemalizwa. Lakini dhamira yetu njema itabaki pale pale. Tukinyamaza sisi, hata mawe yatazungumza. Kwa malengo yetu sio ya kuangalia leo tu, tunaangalia mbali mno na dhamira yetu inaangalia mbali mno. Chadema haiwezi kufa. CCM hii iliyopo hata ikipewa miaka 1000 haitabadilisha nchi hii. Kwa kwamba wakituengua leo na kesho ndio mwisho, haiwezi kuwa mwisho. Dhamira yetu na maono yetu ni ya kufight mpaka tu achieve tunachokipigania, ni ya kupigana mpaka tufanikishe kile tunachokipigania, na hakuna namna tutarudishwa nyuma na hakuna namna tutakata tamaa. Kwa hiyo wala sio kwamba jambo hili sisi tunaliona kwa picha ndogo, tunaliona kwa picha kubwa zaidi na malengo makubwa zaidi. Mwalimu Nyerere hakupita kwenye njia rahisi. Nelson Mandela, wakina Mugabe hawakupita njia rahisi. Kwame Nkrumah hakupita kwenye njia rahisi. Watu waliopigania uhuru. Nchi hii tunaipiga ni nchi tunatafuta uhuru tena, kwa sababu malengo yote ya uanzishwaji wa nchi hii hayapo tena. Mwalimu alisema tuondoe umaskini, tuondoe ujinga, maradhi. Hivyo vitu havijaondoka. Umaskini umezidi kutopea kwenye nchi, ujinga unazidi, elimu inakuwa mbovu zaidi, maradhi yanaua watu wetu yanayotibika. Kwa tuna fight mfumo ule ule wa kikoloni ambao ulikuwepo. Tuliondoa wakoloni weupe, wakaingia wakoloni weusi wenye rangi kama za kwetu na ambao wengine ni ndugu zetu. Kwa the struggle continues. Na haitakuwa rahisi, lakini tutashinda.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, tuliona mmemrejesha kundini Dr. Slaa. Maswali pia ni mengi, wale wabunge 19 ambao walipewa majina mengi mengi, tutegemee na baadhi yao watarudi kundini, wale ambao bado hawajajiengua na kwenda vyama vingine. Lakini pia tunaona huenda pia siku zinavyoenda mnaweza pia mkapoteza baadhi ya wanachama kuhamia vyama vingine kama ambavyo mitandao inaandika. Hili nalo mnalibebaje?
Utaratibu wa watu kurudi kwenye chama upo. Kama mtu alifukuzwa, utaratibu wa kurudi kwenye chama upo. Dr. Slaa alijiondoa mwenyewe ndio amerudi kwa utaratibu ule. Lakini kwa mfano aliyekuwa mkurugenzi wa fedha na mbunge wa Moshi Vijijini Anton Komu ameandika barua ya kuomba msamaha kwenye authority iliyomfukuza ambayo ni kamati kuu, na kamati kuu ilipokaa ilimjadili na ikamsamehe. Kwa tutampokea leo kwenye mkutano tunaofanya Ukonga.
Kwa hiyo utaratibu uko wazi, na wengine wote wakifuata utaratibu wataingia kwenye chama. Kama nilivyosema mwanzo, Chadema sio gereza. Chadema ni eneo la kuleta fikra, mawazo na dhamira, na katiba yetu inatuambia nini tupiganie. Mtu yoyote ambaye bado yuko kwenye msimamo wa dhamira, bado yuko kwenye muono wa malengo ya chama chetu kwamba ni chama chenye mrengo wa nguvu ya umma, People's Power, ambacho kinalenga kuhakikisha wananchi ndio msingi wa mamlaka, watakaoamua uchumi wao uweje, maisha yao yaweje, maendeleo yao yaweje, ndio chama chetu kinasimamia hapo. Mtu yoyote akiona hayo malengo yetu hayasimamii tena, hayaamini tena, Chadema sio gereza, ataondoka kama walivyoondoka wengine na wengine wataingia. Lakini sioni kwa sasa chama ambacho kina mtandao na tumepigwa vita sana. Miaka 7 ya Magufuli hatukuwahi kufanya hata mkutano wa hadhara. Chadema ipo hapa. Miaka 7 ya Magufuli tulikuwa na mbunge mmoja, Chadema iko hapa. Miaka 7 ya Magufuli viongozi walikimbia karibia wote nchi, na wengine waliwekwa ndani na wengine waliuawa. Tulibaki mimi na baadaye yule Msigwa yule ambaye ameenda CCM na Mnyika. Hakukuwa na kiongozi mwingine yoyote. Lakini Chadema haijafa, iko hapa. Chadema haiwezi kufa leo kwa sababu watu fulani wameondoka au watu fulani wameingia. Chadema itaendelea kuwepo madam inasimamia malengo yake yanaoana na yale matamanio ya Watanzania. Matamanio ya Watanzania ndio yanafanya Chadema iwepo hapa, na hakuna chama kitakachoweza kubadilisha hayo matamanio kwa kujipendekeza kwa CCM au kwa kujifanya puppet wa CCM. CCM inataka kutumia vyama, inataka kuna negotiation huwa wanajaribu kufanya na watu kwamba njoo tuzungumze, tuwape wabunge kadhaa. Sisi hatuhitaji wabunge wa kupewa na CCM. Sisi tunahitaji wabunge wa kupewa na wananchi kwa kura. Hata tukipata mbunge mmoja wa haki ambaye ni ndio tumeshinda, tutajivunia kwamba hizi ndio kura za wananchi walizotupa. Tukipata wawili tutafurahi, tusipopata tutajua wananchi hawajatuelewa, hawajaamini tunachokizungumza. Tutaendelea kupush ili watuelewe na watuamini. Wala sio aibu, ndicho tunachokipigania. Hatuhitaji kukaa mezani kama vyama vingine vinavyoambiwa kwamba Chadema isipokuwepo tutakufanya kuwa chama fulani. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake CCM italeta wanachama wa CCM ikwambie huyu agombee kupitia chama chako kwenye jimbo fulani. Sasa hiyo itakuwa ni chama cha CCM kile kile. Chama chetu kiko tayari kupata mbunge mmoja wa kweli ambaye amepatikana, au diwani mmoja, au mwenyekiti mmoja wa kitongoji. Na mind you, chama hiki kilianza bila wabunge, kikakua mpaka kikapata wabunge. Chama hiki kikiwa hakina wabunge, sio kwamba ni mara ya kwanza Chadema kutokuwa na mbunge. Ilipoanza mwaka 93 haikuwa na mbunge. Ilikuja kupata mbunge wa kwanza baada ya kuwa Walidi Kaburu ameingia bungeni. Kwa hiyo hakuna kitu kipya hapa. Ni mapambano na mapambano yataendelea. Tunachoomba ni uzima na tutaendelea kusimamia hayo.
Tarehe 24 Lissu anapelekwa tena mahakamani. Umetoa wito kwa wananchi, wanachadema na jumuiya ya kimataifa kujitokeza mahakamani. Mamlaka zimetoa karipio. Tutegemee tarehe 24 ya namna gani? Serikali inasema hiki, chama kinasema hiki.
Mheshimiwa Lema aliposhtakiwa kwenye kesi yake ya uchaguzi, serikali haikuwahi kuzuia watu kwenda mahakamani. Watu walipozidi kwenye ukumbi wa mahakama, waliweka spika nje ili watu wakae kule wasikilize. Na ndicho tunachotegemea mahakama ya Kisutu ifanye, iweke spika pale, umma uje usikilize kiongozi wao ameshtakiwa kwa kesi kubwa ya uhaini, treason. Ni kesi ambayo akihukumiwa ananyongwa. Watanzania wasikie. Sio kesi ambayo inapaswa kuwa ya kificho. Na actually ingekuwa ni nchi nyingine, hii ni kesi inatakiwa kuwa live broadcasted, na tunasihi mahakama ziruhusu vyombo vya habari vitangaze live, Watanzania wote waone. Hii ni kesi yenye public interest. Huwezi kwenda kuifungia chumbani kwako umhukumu kiongozi wa watu unavyotaka. Kwa ndio maana tunaleta wito, sheria iko upande wetu, katiba iko upande wetu, taratibu ziko upande wetu. Mkiongea na Muliro, Mwambie hilo katazo analitoa kwa mujibu wa sheria ipi? Hawajibu waandishi wa habari, sio kwenda kuwahutubia tu. Mwambieni sheria inataka mahakama, na Muliro sio msemaji wa mahakama. Unapoingia kwenye premises za mahakama, polisi hawahusiki na maagizo ya mahakama. Mahakama ndio inapaswa kutuambia sisi nini cha kufanya. Kama mahakama itazungumza, tutazungumza vinginevyo, lakini kwa sasa natoa wito kwa wanachadema wote na Watanzania wote na mashirika ya kimataifa na NGOs na makanisa wote wajitokeze mahakamani tarehe 24 kuona namna kiongozi wetu analetwa mahakamani na namna kesi inavyosikilizwa na namna kesi inavyoendelea.